Hello watu wa Congo DRC, Congo Kinshasa, Congo Lubumbashi, Congo maeneo yote ya Congo. Mungu ametupa kibali kingine tena kuingia Congo. Kwa hiyo watu wa Congo, kaa tayari. Wiki hii Jumapili ya wiki hii tarehe 18 tutakuwa Congo DRC. Tuna ziara kubwa ya kimataifa ya kinabii. Ni ziara ambayo Mungu ametupeleka Kongo kwa ajili ya kazi moja tu, kuwafungua waliofungwa vifungo. Tunakuja Kongo, neema ya miujiza, neema ya uponyaji Bwana ametupatia. Kaa tayari watu wa Kongo, kaa tayari kupokea muujiza wako. Nataka niseme ya kwamba tutakuwa na ziara kubwa kabisa ya kimataifa. Usikose kufuatilia kupitia vipindi vyetu vinavyoendelea IPM TV. Usikose kufuatilia ibada zote zitarushwa live na zitapostiwa kwenye akaunti zetu zote. Kwa hiyo nikuambie tu ya kwamba tarajia muujiza wako. Watu mlioko Kongo Kinshasa, mlioko Kongo Lubumbashi, mlioko Kongo Goma, Uvira, Baraka, Nyange, Kalemi, tunakuja Kongo kwa ajili ya Injili. Ni ziara ya kimataifa ya kinabii. Mungu ametupa neema ya kuyazunguka mataifa ya ulimwengu, na mwaka huu kabla hujaisha, Mungu ametupa kazi moja ya kuizunguka Kongo. Tutakuwa na mikutano zaidi ya 8. Bukavu tutakuwa na mikutano 6, Goma tutakuwa na mikutano 2, alafu Uvira tutakuwa na mkutano mmoja, na baada ya hiyo mikutano tutakuwa tunarudi Tanzania. Kwa tuna zaidi ya mwezi mmoja na nusu kwa ajili ya kuendelea kuhubiri Kongo. Mwezi mmoja na nusu wa kuihubiri Injili Kongo. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu atende mema. Tutaongozana na mwimbaji wa kimataifa Pastor Ayubu Mwanisenga ambaye amekuwa baraka sana kwa watu, na hasa anapokuwa Kongo watu wanabarikiwa sana kupitia nyimbo zake. Kwa hivyo watu wa Kongo jiandaeni. Nzambe aza nayo, Nzambe aza nayo, Nzambe aza nayo, Nzambe aza nayo, atiki yote, atiki yote, Nzambe aza nayo. Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, hajakuacha, hajakupungukia, yuko na wewe. Thank you so much Bana Congo. Merci Bana Congo. Tunakuja Congo, tunakuja DRC, tunakuja Bukavu. God bless you.
Mungu.